Sijisikii kuongea na mtu yoyote yule. Tafadhali naomba uende na shughuli zako, kwa sababu huu mtaa msimuone mtu anaingia na kutoka. Mna kila kitu chochote cha kusema. Leo niache, la sivyo utanichukia katika maisha yako yote na hutajakaa unipende hata kidogo. Wachana na maisha yangu. Sio kila mahali unaponiona ni lazima usimame utake kuzungumza na mimi. Umesikia wewe binti? Kama unaona kwa dada yako kutamu sana, endelea kukaa pale na utaozea hapo. Huna popote utakapoenda. Kwa huo mdomo wako na kimbelembele na kufuatilia maisha ya watu, manake maisha ya watu unayajua sana kuliko maisha ya wengine. Sasa kwa taarifa yako, leo fungua mdomo wako hata kidogo tu, nitakuzaragaza kama sikujui. Mbea mkubwa wewe, kisalata wa mtaa, huna hata haya, binti mdogo mwanga.
Mwanamke vipi? Ni asubuhi tu hii. Ndugu yangu sikiliza nikwambie. Kazi unazozifanya mimi sijakutuma ukose hela. Kama waja kununua sio kazi yangu mimi. Utanifanya nini? Unafikiri utanifanya nini? Sikiliza nikwambie, naitwa Maimuna. Na pale kwa dadangu nakwambia niko tayari kuozea hapo. Kwani nini? Wewe unateseka na nini? Unaumia wapi? Ha? Maisha yako mwenyewe yamesha kushinda. Unakaa unajitembeza mali mpya, mali mpya, mali imeoza, imekorokoka. Weupe tu wewe unakustiri. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Mamdogo, sikiliza nikwambie, karne yako ishapita. Tuachie basi na sisi au mabwana zetu waje kwetu. Sasa kama wewe unawang'ang'ania kila mmoja na kuwauzia kila kitu ambacho cha uozo uozo kwa bei rahisi, unafikiri kwamba watakuja kwetu? Eh? Mabwana zetu umewashikilia bwana. Halafu sasa hivi umekaa hapo unanipigia kelele. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Pita kimya kimya. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kuongea na wewe. Ndugu yangu umenisimamisha hapa, unaniambia utumbo tu. Nini kwani?
Wewe kidudu mtu, unasema nini? Una akili timamu kweli wewe? Dadako anashindwa kukufunza vizuri, si ndio? Anashindwa kukufunza vizuri kabisa namna ya kuheshimu watu, kukaa na watu vizuri. Sikiliza nikwambie Maimuna, tena nisikilize kwa makini. Sasa hivi mtu yoyote atakayefuatilia maisha yangu nitadili na yeye. Mabwana wakufate wewe, kuoga ujui, kuvaa ujui, mbele hapajulikani wapi nyuma wapi, yani huko shaka la bagala. Wakufate wewe wakwambie nini? Mtu una nuksi kuanzia kwenye utosi mpaka miguuni, wakwambie nini? Uwatie nuksi? Ndugu yangu, tuache watu wenye bahati zetu. Tumezaliwa kwa bahati na tumekuja kwa bahati na tumekoshewa bahati mpaka hapa tulipo, na uzee huu unaouona. Lakini mabwana ninao wa kutosha tu, tena wengi, na wala sijawaita, wanakuja mwenyewe. Bibi, niambie wewe wako wapi? Sioni mtu yoyote katika maisha yako, uko kama
Umesema nini eti? Umeushiwa bahati ya kujiuza? Ndugu yangu, kama bahati ya kujiuza bora hata nisiwepo kwenye hizo bahati. Nakwambia tena. Na msimu huu kifo kinakuita. Mwangalie mashavu yalivyokunyonyoka. Mashavu yamekudondoka, wigi tu linakustiri hilo. Kwa taarifa yako, ukitaka kuchambana na mimi Maimuna, njoo na kijiji chenu chote. Tena mje mmejipanga kweli kweli. Kwa sababu hapa natema madini tu. Yaani kuliko nipewe maisha kama unayoishi wewe. Ndugu yangu, bora nisipewe hayo maisha kabisa. Nikawepo sipo, yani sipo katika hii dunia kabisa. Maisha ya kujiuza, kujitangaza. Mtoto wako anakaa mwenyewe ukatulia huko jamani, anakula maisha baba yake sasa. Usipotumia akili vizuri, sehemu za siri zitaumia. Zimeumia mpaka zimeota ganzi, zikaota sugu, zikaota nini, kila kitu. Unataka kusema nini dadangu? Hebu nenda kajipumzikie huko. Najua umechoka ndugu yangu, umechoka na wamekuchosha kweli kweli. Nenda kala. Pole sana. Pole jirani. Tambua kwamba haya ni matatizo, yatapita. Hizo ni changamoto. Naelewa uchungu ambao unaopitia, kwa sababu hata mimi pia niliwahi kumpoteza mtoto wangu, na nilimpoteza mtoto wangu wakati nikiwa hata sina yoyote ambaye atanifariji na kukaa karibu yangu. Kama unavyoniona hivi, wengine watasema kwamba Amina amechanganyikiwa, wengine watasema chochote wanachokiweza, lakini wacha potre ya potre. Wewe ni mwanamke jasiri, umeweza kuwalea watoto wako wakaweza kuwa na maisha mazuri, wakakutunza. Hebu angalia kama huyu Emily anavyokutunza. Mimi natamani hata yule wa kwangu angekuwepo sasa hivi akawa ananitunza. Nilifanya uzembe mwenyewe ambao unaujutia kila ukicha. Pole sana jirani, yatapita tu, yatapita.
Asante kwa kuja jirani, nashukuru sana. Kiukweli kumpoteza mtoto ni jambo gumu sana, lakini nadhani Mungu ana makusudio yake. Amemchukua mmoja, ameniachia mwingine kama faraja ya kuweza kunitunza na kunilea. Nilikuwa najiuliza nitawezaje, hata kama mtoto wako ana makosa kiasi gani, lakini kuna wakati unatamani uweze kuzungumza naye na uweze kumkanya kuhusiana na makosa yake. Lakini wa kwangu leo hii hayupo tena. Namshukuru Mungu kwa kila kitu, na hili nalo najua litapita. Hujui ni kwa kiasi gani nimefarijika kwa wakati wote mkiwa mnakuja na kunisaidia, na Mama Lorenzo pia namshukuru sana jirani. Nashukuru hata kwa kuniangalizia nyumba yangu wakati nikiwa sina nguvu za kuweza kuiangalia.
Usijali jirani, haya matatizo yanaweza yakampata mtu yoyote, na sisi hatujui Mungu amepanga kitu gani. Sisi tunaweza tukawa tumepanga haya, lakini Mwenyezi Mungu amepanga kitu kingine. Cha msingi ni kutovunjika imani, kuwa na imani muda na wakati wowote. Unajua, unaweza ukawa unazungumza na kusema mambo mengi sana, na wakati mwingine hata ukakufuru, lakini kila mtu ana siku yake ambayo ameandikiwa ya kuja na kuondoka katika hii dunia. Unajua, tunakaa tunacheka, tunazungumza, wakati mwingine hata kusahau tunasahau. Lakini nikwambie jirani, kifo kinatukumbusha kwamba hapa duniani sisi tunapita tu. Hakuna mtu ana makazi ya kudumu hapa. Hata uwe tajiri uwe kama nani, hakuna mtu ana makazi maalum. Leo naweza nikawa mimi, kesho ukawa wewe, ama leo ukawa wewe, kesho mimi. Ndivyo inavyotokea. Ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ni kweli jirani, hayo unayoyasema, na haya yamenifanya mimi niweze kuona kwamba katika hii dunia ni kweli sisi ni wapitaji. Hatujui muda wala saa ambayo tutakayoondoka, lakini mimi ninaamini kwamba yoyote atakayetangulia ni Mungu amemuita kwake. Jirani, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuwa na mimi karibu kutoka ndani ya moyo wangu. Nilihitaji sana kukaa na watu. Nilihitaji mwanamke ambaye amepitia jambo kama la kwangu, labda aniambie namna ambavyo ilivyokuwa. Nimefarijika sana wewe kuweza kuzungumza na mimi. Nashukuru, nashukuru mdogo wangu, asante sana, ubarikiwe.
Ina maana ulienda kuniharibia maisha yangu? Okago, nilishakwambia sikutaki na sikuona sababu ya wewe kwenda kuniharibia maisha yangu. Unaona kama wewe unaweza kumlea mtoto? Maisha yako mwenyewe yanakushinda. Haya, huyu mtoto utayaweza? Okago, wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Huna chochote, lakini na wewe unajiita mbawa kama mwanaume. Unajiona kama kidume. Unajiona kama mtu ambaye anaweza kupigana na haya maisha. Hivi Okago, nikuulize, ulifikiria nini kwenda kuongea na Lee? Uliona umenikomesha? Sasa kwa taarifa yako nikwambie, hii mimba haitokaa tumboni kwangu. Mwanaume kikaragosi wewe, huna chochote. Sijui nilitoka na wapi na wewe. Kunisaidia kulipa deni isiwe sababu ya wewe kuniganda. Sijahitaji mwanaume wa kuniganda mimi, wala sitafuti mwanaume wa kukaa katika maisha yangu. Okago, inabidi uelewe hilo. Mjinga mkubwa wewe, hata haya uone. Kichwa kama upinde wa mshale.
Yaani unamtukana Okago, unanitukana mimi kwa sababu sina pesa kama huyo mwanaume ambaye ulikuwa unaenda kumpatia mtoto wangu. Sikiliza nikwambie Cindy, kama unaona kwamba huwezi kukaa na mimba yako ni sawa, nimekubaliana na hilo ambalo unalolisema, lakini sikiliza nikwambie Okago, sijafurahishwa na maneno ambayo unasema. Yaani baada ya mimi kukusaidia leo hii ndo unaniona nina kichwa kama upinde wa mshale. Okago, eti kwa sababu nimeshindwa kutoa mapesa mengi. Hata hao uliokuwa unawafuata wenye mapesa we mengi walikuwa na watu wao, na ulienda ukaharibu familia za watu. Cindy, sikiliza nikwambie, ni lazima ningemweleza yule ni mwanaume mwenzangu aweze kuelewa kwamba mtoto ambaye anaambiwa kwamba ni wa kwake, yule mtoto si wa kwake, ile mimba ilikuwa ni ya kwangu. Umesikia vizuri Cindy? Unaweza ukaenda popote unapopataka, lakini mimi nimetimiza lengo langu, utajaza mwenyewe.
Kikaragosi mkubwa wewe. Mwangalie kwanza, huna nyota, huna akili, huna chochote kile katika maisha yako. Ndio maana hata ukawa mlinzi, wakati wenzako wanalala ndani, unalala nje kuwalinda watu, ulivyokuwa na bahati mbaya. Nikwambie tu Cindy, hujawahi kutembea na mimi hata mara moja. Nawezaje kwanza? Unachefua, unatia kichefuchefu kama kitu gani? Naweza nikasema kabisa kwamba yani wewe eti Okago, Okago witch who how? Huoni hata aibu? Unaweza kuwa na mtoto ambaye ni wa gharama kama nilivyokuwa mimi. Yaani nikabeba mimba yako, nikakubali kabisa kubeba mimba ya Okago. Nywele zenyewe kukuota ni shida, kwa shida ulizokuwa nazo, dhiki zilivyokuandama. Mwangalie kwanza, unajiita na wewe ni wanaume kati ya wanaume eh? Eti Okago, ukaamua kabisa kwenda kuyaharibu maisha yangu. Mwenda wazimu we, mbuzi.
Sawa, Okago, nimekubali mimi ni mwanamke mwenzio, lakini mwanamke mwenzio aliweza kukupatia ujauzito na hayo matusi yote unayotukana. Sikiliza nikwambie Cindy, kama unaamua maisha yako, wewe unaweza ukaamua maisha yoyote yale unayotaka wewe kuyaishi, lakini usije hapa eti ukaja ukanitishia, kwa sababu unajua Okago siogopi matishio, na mimi nimekubaliana na maisha yangu ninayoyaishi. Ni maisha ya dhiki, ni maisha ambayo nisiyokuwa na chochote, lakini Okago nimerizika. Kuna mtu nimemlilia njaa. Okago, sinaweza kuleta chakula na si niliweza kukulipia ile vikoba ambavyo ulikuwa unadai eh? Na nilikuwa sio mwanaume, nilikuwa mwanamke wakati ule ulikuwa unakaa hapa na kulia. Unajua kuna wakati kuna vitu vingine yaani ukivisikiliza kwenye masikio, ndio maana mnakutaga mnafunjwa vichwa. Okago, unaweza ukaondoka katika maisha yangu. Haya, unajiweza wewe, una pesa wewe, ni mzuri wewe.
Sam, nisikilize nikwambie, nilikuomba uweze kunipatia muda niweze kufikiria. Hautokuwa unakuja hapa ofisini kila wakati. Tambua mimi nina kazi, tena kazi za watu ninazotakiwa nizifanye. Sam, kuja kwako hapa ofisini hakumaanishi kwamba eti tunarudiana ama kuna chochote kitakachoendelea. Hakuna chochote, kwa sababu kama ulivyoamua wewe ndivyo itakavyokuwa. Nipatie muda. Nilikuwekea imani yangu yote, nilikujali kwa kila kitu Sam, lakini hebu angalia namna ulivyonifanya. Yaani umenifanya kama mwanamke mjinga. Nakuja kila wakati unaniambia niko peke yangu, unaniambia unanipenda, uko tayari kwenda katika familia yangu. Kumbe ulikuwa unanidanganya tu, una mambo yako mengine, ili mradi tu upate ya kwako na ya kwako yaendelee. Yaani umenidisappoint sana. Sikutegemea mtu kama wewe ungeweza kufanya vitu kama hivyo hata kidogo. Umeniumiza sana.
Naelewa Gabriela, naelewa sana, lakini naomba unifikirie na mimi. Yule mwanamke alitokea tu katika maisha yangu, nilishindwa kujizuia. Gabriela, nakuahidi sitorudia tena makosa niliyoyafanya. Kiukweli nakuhitaji katika maisha yangu, na ndiyo maana umeona siku zote nimekuwa nikikuheshimu. Sijawahi kukuvunjia heshima Gabriela. Mimi ni binadamu, nimefanya makosa, nimeenda huku na kule na nimekosea sana tu, lakini naomba unisamehe, naomba unifikirie, nipe nafasi nyingine tafadhali. Naomba nafasi nyingine katika maisha yako, nitafanya mambo yatakuwa sawa na kuhakikishia yule mwanamke hatosogea karibu na mimi hata kidogo. Siwezi hata kufanya kazi zangu kila nikiwaza hichi kinachoendelea. Ni kweli nilivyokuambia kwamba nataka tuende nyumbani kwenu.
Sam, huyo shetani atakupitia mara ngapi? Kwa sababu huu ni mwanzo tu. Mnazoea sana kusingizia mashetani. Mbona mimi nimeweza kujiheshimu? Mbona mimi nimeweza kukaa na wewe? Nimeweza kukubaliana na wewe katika kila kitu. Wewe kinachokushinda ni nini? Sam, unaniona kweli namna ninavyokupenda, ninavyokujali? Nimekupa maisha yangu, nimekubali wewe uwe wa kwangu, nimekupa nafasi katika moyo wangu. Ni kitu gani ambacho unataka? Nimekupatia muda wangu. Uliwahi kuniita sehemu yoyote nikashindwa kufika? Nitajitahidi hata kama nina kazi kiasi gani. Lakini wewe umefanya nini? Kila wakati umekuwa ukinitenda sivyo. Kila wakati umekuwa ukinifanyia mambo ambayo mi mwenyewe siyaelewi. Kiukweli Sam, naona kama unanikosea, unanivunja moyo, unanifanya nachoka.
Nimekuelewa. Nipatie basi nafasi nyingine. Tafadhali. Nipe nafasi nyingine. Nitasahihisha makosa yangu. Sitorudia tena upuuzi nilioufanya sasa hivi. Sitorudia ujinga nilioufanya sasa hivi. Tafadhali, nakuomba, nipatie nafasi nyingine. Gabriela ni mwanamke wa thamani sana katika maisha yangu, nataka utambue hivyo. Na mpaka niko hapa ni kwamba nakupenda. Nisingekuja hapa kama sikupendi, kama sikuthamini na sikujali. Naelewa kwamba nimekuvunja moyo, lakini nipatie nafasi moja tu niweze kusahihisha yale yote ambayo yamepita huko nyuma, niweze kufanya vitu vikae sawa. Na kuomba nifikirie kwa hilo. Nateseka mwenyewe.